Leo Mwijaku na msanii Alikiba ambaye alikuwa ameambatana pia na msanii Maua Sama, Tommy Flavour na wadau wengine mbalimbali wameungana na Friends of Samia kwa ajili ya kuweza kufuturisha katika kituo cha watoto yatima ambacho kinapatikana maeneo ya Sinza Madukani jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo ambalo lilihudhuriwa pia na wadau wengi ambao pia walijitolea kwa lengo la kufuturisha, huku akiwemo mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena Gea Habibu ambaye pia naye alikuwepo na akapata nafasi ya kusoma dua pamoja na watoto hao na kuzungumza nao. Ayo TV tulikuwepo eneo la tukio na tunakukaribisha kutazama kile ambacho kilitokea.
Mimi hapa ni utamaduni wangu, mpaka mama amekuwa kama mamangu. Kila mwaka huwa namuombaga Mwenyezi Mungu kutumia makampuni niliyokuwa nayo, mashirika niliyokuwa nayo, kina Silent, kina Billion Paint, lakini wengi wengine kadha wa kadha, huwa nawaomba kidogo kidogo walichokuwa nacho, tunakuwa tunakuja kufuturisha. Lakini mwaka huu pia nimepata ndugu zangu wengine ambao tumeshirikiana kuja hapa kufuturisha. Najua kidogo chetu kwa pamoja na upendo, hawa tunawapa furaha zaidi. Kwa hivyo, kwa sababu sijaja peke yangu, nataka nisipate neno kutoka kwa ndugu yangu Ali, lakini nipate neno kutoka kwa ndugu yangu Ibra. Naposema marafiki zangu hawa, mimi marafiki zangu mama najivunia. Na Ali nikwambie, hapa pawe nyumbani, muda wote umepita, basi hapa pita. Kiongozi wao huyu mama, masaa 24 unapita unapata zote. Mimi nilikuwa na mtihani mwaka mmoja na au miaka miwili, nilikuwa na mtihani mzito Kisutu pale. Basi dua zangu zimetoka hapa. Dua zangu zimetoka hapa. Watu wanajiuliza, vipi wewe katika mitihani yako mbona unavuka? Dua inatoka kwa watoto hawa. Nampigia simu mama usiku, mama na tatizo hili hili, naomba dua na watoto. Basi napita, hata sina chochote, muda mwingine napita napata dua. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimkaribishe Ali, kisha nimkaribishe Ibra kuzungumza lolote juu ya familia hii. Hii ni familia yangu. Tena nisahau, nipo na presenter mwenzangu Gea, niko naye huyu hapa. Wallahi tuko wanne, lakini Gea akasema Mwijaku, kwa hili unalofanya tutainuka pamoja. Na Gea pia nimpe nafasi baadaye hapo pia utazungumza. Karibu sana.
Mara nyingi kumi la mwisho ndio kuna mialiko mingi sana, kwa sababu sio vizuri kubaki nyumbani. Watu kama sisi, watu wenye familia zao, mara nyingi huwa tunakwenda kwenye nyumba za ibada msikitini. Ndio maana unakuta tunahangaika sana, lakini vile vile kuwakirimu mayatima haihitaji kwamba ni mwezi wa Ramadhani peke yake, na siku zingine za kawaida.
Okay. Mhm.
Lakini pia kwa mwezi wa Ramadhani pia ukiwatembelea wanajisikia vizuri, kwa sababu wanaona tuko pamoja nao pia.
Okay.
Yeah, mimi naona kama ni ndugu zetu.
Ah.
Yeah, ni ndugu zetu mayatima.
Sawa, labda watu wanataka kufahamu ni kitu gani unahisi kimekugusa zaidi kwenye hili kituo, na labda baada ya kutoka hapa kuna jambo lazima lifanyike kwako wewe pamoja na Kings Music.
Kitu kinachonigusa kwa mayatima, siku zote huwa tunaguswa na mayatima. Kuna chochote kile. Usiseme tu kituo hiki, vituo viko vingi, lakini huwezi kuwa compare mayatima, huwezi kuwashindanisha au kwa, yani ni wote wote ni mayatima. Kwa hivyo unawasaidia wenye kuhitaji msaada na kwenda kuwaona. Uwepo wangu mimi hapa wamefurahi sana kwanza. Nimesikia ni mashabiki wangu wengi. Kwa kumfanya amefurahi kama hivi ni kitu kikubwa kwangu mimi.
Okay.
Najisikia raha, lakini pia vile vile kumsaidia, kumpa zawadi, that's extra. Haihitaji kukumbushana wala kupushiana, lakini jambo la kuwakirimu mayatima ni jambo la kifamilia kwa kweli.
Okay. Tumeona umeimba kidogo utu hapa, labda ni mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, watu wengine labda wanaweza wakaelewa vibaya mwezi wa Ramadhani, labda kwa nini yaimbe nyimbo za kidunia na nini, labda kwa sababu wewe pia ni mtu wa dini na unajua dini kidogo, labda inakudefend sehemu gani?
Ndio. Naam. Ndio. Kiukweli Mwenyezi Mungu anasamehe waja wake wakiwa wamekosea, lakini nilikuwa sina mawazo hayo, ila lengo lilikuwa ni kuwafurahisha kwa sababu wameniomba niwaimbie kidogo. Niwaimbie kidogo wasikie na wakataja nyimbo ambayo wanatamani niwaimbie. Nadhani Mwenyezi Mungu atanihukumu kwa hilo. Kama ataona nimefanya jambo la busara kuwafurahisha mayatima hapo sawa, lakini kiukweli lengo lilikuwa sio kuingiza mambo haya tunayoyafanyaga katika mwezi huu wa kufanya ibada sana, haswa haswa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inshallah atakusamehe. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kama Friends of Samia, na moja kati ya kauli mbiu inasemekana ni kwamba Friends of Samia mnafanya kwa kama mfano kuiga anayofanya Mheshimiwa Rais. Una nini cha kuzungumza kuambia Watanzania na Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo mnaendelea kuchukua kama Friends of Samia kuiga mfano wake kwa jamii?
Mfano wake ndio kama huu, ni moja ya mifano ambayo Mheshimiwa Rais inampendeza anaifanya. To give back to the society. Yeye ndio mwanafamilia, mama yetu anatulea kama unavyoona, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watu wanapata mahitaji na wakiwa salama salimini kama hivi na furaha na nini, ndicho kitu ambacho taifa linataka. Wananchi wawe na furaha, mahitaji wayapate na amani pia itawale, ipatikane.
Patikana. Okay.
Kwa hivyo sidhani kama tunamwangusha katika hili, ni vizuri kufanya mfano anaofanya.
La mwisho Ali, jana mechi ya Kings Music na Bad Nation ilikuwaje?
Asante.
Matokeo.
Bwana, kipa yetu alikuwa yanteleza. Mvua ilinyesha, kwa kipa akawa kila ukimpigia mpira inaingia, tumaliwa mwenyewe kaacha.
Mlipigwa ngapi? Mlipigwa ngapi?
Ngapi hivi ngapi? Hivi ngapi?
Matokeo?
Tulifungwa sijui tulifungwa ngapi?
Mechi Music.
12
Poleni.
kwa 8.
Poleni.
Sasa ilikuwa mechi kama.